Jongo Emmanuel Jilala ni fundi ujenzi aliyehusika katika ujenzi wa madarasa kwenye shule ya sekondari Ziba iliyopo Igunga, Tabora. Anaeleza jinsi mradi huo ulivyogusa maisha yake.
Lakini hapo mwanzo hali ilikuwa mbaya sana, kwa sababu hatukuwa na kazi za kufanya. Lakini baadaye tulisikia kwamba Rais wetu Samia analeta hela za kujenga madarasa, vituo vya afya na atatumia wazawa, mafundi wazawa. Kwa hiyo tuliposikia hivyo, mimi kama fundi nilifarijika na nilipata bahati ya kuomba na nikapata kazi. Kwa hiyo ile hela niliyopata siwezi kusema ni shilingi ngapi, lakini ni hela nyingi sana kwa upande wangu, kwa sababu nimeweza kupata kununua chombo kama hiki hapa. Mradi umeisha, lakini bado naendelea kuingiza riziki kupitia chombo kama hichi hapa.
Miradi ya ujenzi wa madarasa kupitia fedha za mapambano dhidi ya Uviko 19 imegusa maisha ya wengi.
Namshukuru Mungu, kuna mkubwa wetu ambaye ndiye alikuwa anatusimamia hapa. Amenunua bodaboda na maisha yake yanaendelea vizuri. Mimi mwenyewe kama mimi hapa nilikuwa na kiwanja changu nimekilipia nusu, lakini sasa hivi nimemalizia na nimesogeza mawe kidogo, kwa hiyo tunaendelea kumshukuru.
Jambo jema ni kwamba mafundi hawa wazawa wamefanya kazi bora kabisa. Wamejenga madarasa matatu na ofisi ya walimu.
Kwanza umenufaisha jamii kwa maana ya kwamba watu walipata ajira, lakini mbili, umetupunguzia msongamano wa wanafunzi madarasani, lakini tatu, wanafunzi wanasoma katika mazingira mazuri tofauti na miaka ya nyuma tuliyosoma sisi. Madarasa tuliyosomea sisi, milango ilikuwa ni kila kona, mlango wenyewe ni mlango, dirisha ni mlango, unaweza ukaruka. Lakini leo wanafunzi wa leo wanasomea katika madirisha yenye vioo kama unavyoona, madarasa yenye gypsum, lakini pia na umeme tumeshaweka.
Mama yuko kazini.